Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamketisha chini, nikamwambia wewe, hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Anasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serarak. Oh, iko wewe achana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima. Huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita nikamketisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia. Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapo. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya. Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki. Akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia. Lakini mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae kaenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, Gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Anambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sidi akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee.